Kumfananisha naye. Pia ni kocha ambaye ana uwezo. Mimi napenda kusema ni kocha wangu bora katika East and Central Africa, kwamba ni kocha bora wa Afrika Mashariki na Kati, kwamba ni kocha ambaye kaipeleka Simba robo finali, ni kocha ambaye aliondoka msimu uliopita ndani ya Simba kwa gemu ambazo bila kupoteza. Leo tuko naye tena katika mazingira ambayo kaichukua Simba kwenye mazingira magumu sana, lakini anaonyesha kile ambacho kakileta yeye, kakibadilisha kuona Simba inapata matokeo mazuri ambayo yanaweza kufanya Simba ikaweza kutetea nafasi ya pili. Kwa hiyo ukimzungumzia Pep Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda, kwangu ni the best coach in East and Central Africa. Ni kocha ambaye simpingi.
Huduma yake vizuri.
Mimi natamani nimuone kesho na kesho kutwa kwamba viongozi wetu wawe busy sana kusajili wachezaji kwenye swala zima la ukocha. Wangemwamini tu Juma Mgunda, wangemletea watu wa kazi, wangemboreshea benchi yake. Kama sasa hivi hatuna fitness coach, wangemletea na wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa sana ambao wakuweza kuisaidia Simba. Lakini na imani kwa uwezo wa kocha Mgunda, bado ni kocha ambao ana uwezo wa kutufikisha Simba katika Simba ya ahadi ambao sisi wenyewe tunaamini tutafika. Yeah.
Safari ya nafasi ya pili imekuwa battle, lakini sasa hizi gap imeshaanza kupungua kama unasema goli matatu vile.
Yeah. Yes.
Unaona kuna uhakika hii nafasi ya pili?
Kikubwa ni kama unavyosema kocha wetu na wachezaji, benchi la ufundi kwa ujumla, kutiana morali, kuona hizi ni mechi tatu zilizobakia, ni mechi ambazo ushindi mkubwa sana. Ni mechi ambazo inahitaji Simba tuone tunashinda magoli mengi dhidi ya mpinzani wetu Azam. Mpaka leo naona kama goal difference kama sikosei zaidi ya 3 kulingana na matokeo ya mechi ya leo ya sisi ya 4-1 na wao wameshinda 2-0. Kwa hiyo ni mechi ambazo tunahitaji 2-0. 2-0, yes. Kwa hiyo tunahitaji kabisa kwamba kuona kwenye game zijazo tunapata ushindi mwingi, pia tunaondoka na clean sheet. Ni matokeo ambayo wataifanya Simba kuweza kupata nafasi ya pili kwa uhakika. Tunahitaji nafasi ya pili ili kwenda kuliwakilisha taifa letu katika ngazi ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo tunapambana hivi sasa kuhakikisha kwamba Simba inapata nafasi ya pili. Atakayecheka mwache acheke, lakini sisi tunajua mpira, kwa nini tunagombea nafasi ya pili? Tunaona Ulaya mataifa kama Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Spain, watu wanafurahia kuingia top 4 babu. Leo Man U unaongea anashika nafasi ya 8 kwenye ligi. Kwa nini Simba nishangilie nafasi ya pili? Hii rotation, maisha yanazunguka mzee. Tulishachukua ubingwa, tulishaingia nusu robo finali kibao kwenye klabu bingwa Afrika. Tumeshiriki Super League ambazo ni Yanga ndo ndoto yake. Lakini kwamba leo mtu anashangaa Simba anashangilia nafasi ya pili. Kipindi sisi tunaingia robo finali zote, wewe ulikuwa wapi babu? Wewe umeingia leo na robo finali moja unamaliza maneno. Sisi tunaambia tunashangilia nafasi ya pili, tuna maana yetu. Tuna imani kwamba bado tupo katika leo umeiona TP Mazembe imefika nusu finali ya klabu bingwa Afrika, lakini msimu uliopita ilicheza shirikisho na ilifungwa na Yanga home and away. Umeelewa vizuri? Kwa kwenye mpira kuna kupanda na kudrop. Tulifungwa na Raja kwenye msimu uliopita, lakini leo hata shirikisho ya kushiriki.